Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ni Sandra, karibuni kwenye matangazo yetu ya leo. Ibada ya leo itaongozwa na vijana kuanzia ibada ya kwanza hadi ibada ya mwisho, na vijana wote mnaomba kubaki nyuma baada ya ibada. Leo kuna matoleo kwa ajili ya kubariki nyumba ya mtumishi wa Mungu kama mlivyotangaziwa Jumapili iliyopita, so I hope mmejiandaa na matoleo hayo. Kesha zetu za Ijumaa bado zinaendelea kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Kwa hiyo mlioko karibu mnakaribishwa kwenye kesha hizo. Ni wakati wa matoleo na tunapoenda kuandaa matoleo yetu, tuende tukasoma kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 7 hadi wa 8. Nasema, kila mmoja na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa furaha. Na Mungu aweze kuwajalia neema yote ipate kuwazidia, ili kwamba mkipata riziki ya kila namna siku zote, mzidi kuwa na kila jambo jema. Karibuni kwa matoleo. Asanteni.
Tunaomba kufuatilia ibada zetu katika ukurasa wetu wa YouTube na Facebook at Calvary Worship Center Mombasa IPHC. Unafanyaje? Una click the subscribe button, una subscribe, una like, una comment. Na ukipenda yule mtu ako karibu na wewe ambaye unaweza una share.